Kathrati lmauta fi awsati lmuslimin, mauti yamekithiri miongoni mwetu na hata wasiokuwa miongoni mwetu. Kila siku tunawabeba ndugu zetu, tunawasindikiza ndugu zetu, lakini je, mimi na wewe ndugu yangu katika imani, tunachukua mazingatio yapi pindi unaposimama katika jeneza la ndugu yako kumswalia yule ambaye alikuwa ni kipenzi chako na kadhalika? Kwa kila Muislamu anavyoingia katika viwanja vya makaburi awe mwenye kuyatamka maneno haya: assalamu alaikum qaumun daril mu'minin, amani ya Allah iwe kwenu nyinyi, qaumun, watu ambao mu'minin, mliokuwa waumini, antum sabiqun, nyinyi mmetangulia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ameandika ajali yenu na hivi sasa mpo katika maisha ya barzakh, maisha ya kaburini. Antum sabiqun wa nahnu lahiqun, lakini na sisi tuko nyuma yenu, wakati wowote tutawadiriki kuwafikia nyinyi. Wa inna insha Allah bikum lahiqun, pale mapenzi ya Allah kwa yule anayetaka awafate wa mwanzo, basi huyo atakuwa mwenye kuwafata huko. Janaza talwi ljanaza, jeneza linafatisha jeneza. Unakwenda kuzika maiti ya yule ambaye ima ameswaliwa katika msikiti wa Ijumaa, lakini ukifika makbara, makaburini, unakutana jeneza jingine, walwafatin baada wafati, lakini kifo kinakuja baada ya kifo. Nyumba moja zatoka maiti mbili, na haya tumeyashuhudia kwa muda mfupi mno. Wa fi kulli yawmin ahbab fillah, kila siku akhbari almaut kasawaiq, tunasikia habari ya vifo, fulani kafa, pengine anapelekwa hospitali, kabla hajafika hospitali tayari malakul mauti amekwisha mteremkia. Kulluhum taraku dunya waraa dhuhurihim, wote hao wameiacha dunia nyuma ya migongo yao, pamoja na wema, pamoja na uzuri ambao wewe unashindwa kuwaidhika nayo, wewe unaiendea mbio, hao wameiacha dunia, wameshaipa migongo. Kalla, si hivyo. Idha balaghat taraq, nafsi ya mmoja wetu itakapofika katika mitulinga ya mabega, yataka kutoka kwenye koo hapo. Waqila man raq, kila mmoja anasema nani specialist aliyekuwa bora katika hali hii? Nani hapa daktari bingwa? Je, tumfanyeje hapa katika hali hii? Na atamponya katika hali hii, katika mtihani huu? Lakini wakati nyinyi mnaambizana, wadhanna annahu alfiraq, yeye anayakini kwamba nyinyi mnachozungumza chote tofauti na yeye alivyo. Yeye sasa hivi anayakini anaelekea kwa Mola wake. Hakuna wakati mgumu. Waltafati saqu bisaq, mwanadamu kachomoka, ameondoka, kafariki. Sasa angalia yule ambaye alikuwa akisema kaa, unakaa barabarani, ukipishana naye unageuka, ana mali, ana kadha kadha wa kadha, ana nguvu, ana kila kitu, lakini roho inapomtoka hali hubadilika tena. Angalia jinsi gani wewe na mimi, angalia wale tuliokuwa tumewaona, waltafati saq bisaq, wakati wa kukoshwa wanakuja watu pengine hata nyumba ile walikuwa hawaisogelei, ndio wanakuja kuvua nguo zako, wanakuja kukuosha wewe. Pengine umeandaa kizazi hakijui hata jinsi ya kumuosha maiti, itabidi waje wenye ujuzi ambao pengine walikuwa hata salamu huwatolei, wanakutoa nguo zako, wanakumwagia maji, wanakukosha wewe, utafata vile walivyo wewe, wewe huna la kwako. Ila rabbika yauma idhin almasaq. Wakimaliza hapo, kila mmoja yuko busy na wewe, anazikwa saa ngapi, ataswaliwa msikiti gani, makaburi gani. Kila mmoja anataka akuondoe hapa katika ulimwengu, uelekee huko tena, we si wa hapa tena, hawana thamani tena na wewe.
Mahasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.